Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam TV tuweze kuzungumza michezo kiundani kabisa. Hapa tunakwenda kukuhabarisha historia za michezo, au tunaweza kukuhabarisha hisabati za michezo, tunakwenda kukuhabarisha sayansi ya michezo, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuongea kuhusu football, ambapo hapa tunakwenda kuongea kwa kina kabisa. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa kuweza kuseti nywele, kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanafanya makeup and simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ufike Kimara Stopover, ulizia ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini, utawakuta hapo Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii ama kuwacheki WhatsApp unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Na wateja wakaongeza msemo wao wakasema kuwa urembo mwingi pesa kidogo. Embu karibu waweze kukuhudumia hao Jema House of Beauty. Katika meza ya uchambuzi tutakuwa naye hapa Muniri Duma ambaye tunakwenda kuiangaza ile ligi ambayo imerejeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Visiwani Zanzibar, ambayo inaitwa Ligi ya Muungano, ambapo tumeona timu mbili kutoka bara zikiwa zinawakilisha bara, lakini timu mbili kutoka Tanzania Visiwani zikiwa zinawakilisha Tanzania Visiwani. Na mbungi imeshapigwa ya kwanza kati ya Simba na KVZ, na matokeo ni kuwa Simba imefanikiwa kuweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii ilikuwa ni mechi ya aina gani, lakini pia ligi hii inakwenda kuongeza kitu gani katika mpira wetu wa miguu katika taifa letu la Tanzania, lakini tukiunganisha visiwa vya Zanzibar pamoja na Tanzania Bara. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Ah, safi kabisa bali.
Tupo naona tulikuwa tumemisi kweli kweli kuweza kupata mwingiliano wa visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania Bara.
Naam.
Tulikuwa tunakutana tu kwenye kombe la Mapinduzi, lakini kwa sasa tumerudisha ile ligi ya muungano ambayo watoto wa 2000 hawezi kuelewa, lakini wale ambao kidogo wakongwe tunaweza tukaielewa hii ligi ya muungano ilikuwaje kwaje.
Baada ya miaka 20 imerejea tena. Hii mara ya mwisho kuchezwa mashindano ya Muungano ilikuwa ni 2003 na hii 2004 I think. Nafikiri alafu utofauti wa urejeo huu na urejeo wa zamani ni tofauti. Zamani bingwa wa Muungano ndo alikuwa anaenda kushiriki klabu bingwa, lakini safari hii imefanyika tournament fupi kwa ajili ya kurejesha mashindano. Nafikiri labda kama msimu ujao watakuja na njia hiyo ambayo wamekuwa wakitumia hapo awali.
Aha, kwa hiyo mwanzoni walikuwa wanajaribu kutumia mfumo wa kwamba anayeshinda kombe la muungano anakwenda klabu bingwa
Ndo walikuwa wanawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa.
ya kimataifa pamoja na bingwa wa nchi, ama inakuwaje?
Yaani anayechukua Muungano ndo alikuwa anawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa kama klabu bingwa, alafu anayechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio anaye, yani washiriki walikuwa ni watu sita wa bara na sita wa Zanzibar kwa ajili ya kwenye yale mashindano. Na sasa hivi nafikiri wamekuja na timu chache kwa ajili ya kuyarejesha. Nafikiri msimu ujao watakuja na kitu kizuri zaidi, kwa sababu msimu huu zawadi hajaziweka wazi na bingwa atakuwa katika mazingira gani bado hawajaweka wazi.
Okay, aha.
Naam.
Kwa hiyo hii tukiangalia ni sawia kabisa kama African Football League ambapo walianza na timu 8, ilianzia moja kwa moja kwenye robo finali na hatimaye nusu afu kaenda finali.
Naam, haswa. Nusu fainali.
Sasa hiyo imeanzia moja kwa moja kwenye nusu finali ambapo hapo finali itachezwa.
Nusu ya naam.
Kwa hiyo Simba tayari wameshafuzu kwenda hatua ya finali sasa.
Simba wanakwenda kucheza fainali, wanamsubiri mshindi kati ya KMKM na Azam ambao wanacheza leo. Jana Simba wamecheza na KVZ, vijana wa ng'ambo hawa. Wanapiga boli hasa wakiongozwa na Abdulaziz Makame Bui katika eneo la kiungo.
Bwana.
Na
Aha, sasa hebu twende tukaiangalie hii mechi kwa mapana yake. Tukiangalia hapa Simba Sports Club ni ile ile ambayo ilikuwa imeshiriki huku kwenye NBC Premier League na ilitoka kupoteza dhidi ya mahasimu wao Yanga kwa goli 2-1. Kwa sasa wameenda kucheza kule Zanzibar. Nini ambacho cha tofauti tumekiona mpaka wameweza kupata ushindi na hali ya kuwa nyuma walikuwa na historia ya mechi 5 kuto kupata ushindi?
Kwangu mimi Simba amekutana na timu ambayo inaweza ikawarejeshea morali ya kucheza. Ni timu ambayo kwanza waliokutana nayo inafunguka vizuri. Kwangu Simba wangekuwa bora wangeshinda zaidi ya goli walizoshinda. Ukitaka kuangalia namna ambavyo KVZ walikuwa wanataka kupishana na Simba, walishindwa kuiheshimu Simba. Sema kilichoshindwa kuonesha ukatili zaidi kwa Simba ni kutokuwa na finishing katili. Ukitaka kuangalia jana Fred wakati anacheza ndio alipata goli, lakini namna timu inavyocheza huoni timu ikiwa inatengeneza mashambulizi, huoni timu ikiwa na muunganiko wa kutosha. Eneo la kiungo Mzamiru Yassin na Ngoma, nafikiri kwa sababu hawachezi mara kwa mara, hawajatengeneza partnership moja ya kueleweka. Kutaka kuangalia hata eneo la ulinzi, kwa mfano dakika ya 60 Ayubu Lakrebo alifanya kosa moja ambalo kama si Fuadi kutokuwa makini, ina maana alikuwa anarudisha goli na mechi ilikuwa inakuwa ngumu kwa Simba kwa sababu alipiga pasi kwa mshambuliaji wa timu pinzani. Kwangu mimi Simba bado kocha ana kazi kubwa sana ya kufanya. Namna timu inavyocheza hauoni muunganiko, yani timu inacheza kama imegawika. Jana walikuwa wanacheza kama wako mazoezini. Unaona kabisa kila mchezaji anaonesha kitu ambacho anataka kukaa na mpira, lakini baada ya kupata mpira nini kinafuata? Huoni zao la mwisho. Nafikiri timu imekosa kujiamini, timu imekosa consistency ya moja kwa moja. Nafikiri Simba kuna kazi hasa kocha anatakiwa kuifanya kwenye kikosi chake, vinginevyo sioni kama wataenda kwenye mechi dhidi ya, kama itatokea Azam atafanikiwa kwenda fainali, alafu Simba akawa kwenye performance ambayo wamecheza siku za karibuni, naweza kawa msimu ambao Simba watatoka kafa bila kombe lolote, kwa sababu sioni kitu ambacho Simba wanacheza kusema kwamba hii ndio Simba ambayo anacheza. Jana Luis Jose Miquissone ameonyesha utofauti, yeye ndo anakaa benchi, lakini yeye ndo alikuwa bora kuliko wachezaji wote, tofauti mara kwa mara, tofauti na Ngoma ambaye alikuwa man of the match kwa siku ya jana, lakini Jose Luis Miquissone alicheza kwenye kiwango kizuri, ameonyesha ana uhitaji wa namba ndani ya kikosi cha Simba, anaonyesha namna gani ambavyo mchezaji wa ukiwa kwa timu kubwa anatakiwa kucheza, lakini kilichokuwa kinamwathiri yeye wakati yuko kwenye kufungua, wenzake hawapo kwenye eneo la kushambulia.
Wanaocheza mara kwa mara.
Wakati Jose Luis Miquissone anashambulia anapanda pembeni, jana unaona kabisa upande ambao alikuwa amecheza na Ezra Patrick Mwenda, wao walitengeneza pacha nzuri sana, wanashambulia, yani wanashambulia vizuri, lakini mtu ambaye anakuja kupokea katika eneo la ushambuliaji unakuta anashindwa kutumia nafasi vizuri. Wilson Onana anapokea, anaingia, anatoka Chasambi, lakini for me hakuna ambacho William Somba Onana anaweza akakifanya zaidi pale akiwa Simba. Ndio maana hata Benchikha mwenyewe wakati imetokea penalti alikataa kata kata kwamba Onana asipige penalti, na yani unaona kabisa kocha anakataa, yani namna gani hata uso, yani jinsi Onana akashika mpira lakini kocha anakataa kwamba hamwamini kwamba kama anaweza akafanya kitu.
Anaweza akawapa product nzuri.
Kama mchezaji wa kimataifa kocha anashindwa kukuamini hata kwenye pigo huru. Nafikiri kocha hana imani na wachezaji wake. Nafikiri ameanza kutengeneza imani kwa vijana ambao yuko nao. Ukitaka kuangalia kampa game time Chasambi kwa muda mrefu, kaingia Karabaka japo hakuonesha kitu, lakini mchezaji anapopata game time ya kucheza nafikiri inakuwa vizuri kwake, tofauti na anapokuwa benchi muda mwingi. Jose Luis Miquissone kamuonesha kwamba anataka namba kwenye kikosi chake, na naona kabisa kwenye kikosi cha Simba kwa performance ambayo Luis Miquissone anayo, sioni kama kuna mchezaji anaweza akamweka benchi Luis Miquissone, tofauti na ambavyo anafanya mazoezini. Sisi ndo hatuoni, kocha ndo anaona, lakini kwa kile anacho deliver uwanjani mechi zote ambazo amekuwa akiingia, unaona kabisa Miquissone anastahili kuanza ndani ya Simba.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyosema kuwa hajaona kitu ambacho kimeweza kuleta changamoto mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini Anasema kuwa Abdelhak Benchikha ameweza kufanya jambo la tofauti kwa kuweza kuwaamini vijana wakina Chasambi, wakina Karabaka wameweza kuwapa game time na kuweza kucheza, lakini hiyo imeweza kuchagiza kabisa kuweza kuwapa game fitness, lakini pia kuweza kuperform vyema kabisa katika mchezo ule. Lakini pia imani dhidi ya Onana imekuwa ndogo kabisa, hata pigo huru kocha hakuwa radhi kabisa Onana kwenda kupiga pigo huru. Bwana Muniri Duma, tukitazama Azam mashindano haya nafikiri ndio itakuwa mara yake ya kwanza labda kama ataingia katika historia ya kuweza kuchukua ama kukompiti katika mechi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuibuka shujaa wa mashindano haya toka ameanzishwa dunia imeanza.
Na
Sidhani kama Azam ana historia ya kuweza kubeba kombe hili la Muungano.
mashindano haya kwa msimu huu timu mbili ndo wazoefu kwenye haya mashindano. Ukizungumzia KMKM na Simba wamecheza mara nyingi kwenye haya mashindano, lakini KVZ ni mara yao ya kwanza na Azam pia ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo Azam anataka kuweka historia, kama atafanikiwa kwenda fainali akifunga KMKM, zaidi acheze fainali na Simba, nafikiri atataka kuweka historia kwa sababu Mapinduzi kashachukua vya kutosha tu, na yeye ndo Zanzibar kule ana kismati kikubwa kwamba
Hivi KMKM amemzidi hadi Mlandege ya Mapinduzi.
kwenye mashindano ya Muungano.
Kwenye Mapinduzi Mlandege ndo bingwa, si ndio?
Mapinduzi Mlandege ndio bingwa, lakini KMKM na hao Mlandege kwa mashindano ya Muungano wote wameshiriki.
Muungano.
Ukitaka kuzungumzia timu ambazo zimeshiriki nini Mapinduzi Muungano Zanzibar, hapo unakuta Miembeni wako ndani, unakuta Small Simba wapo ndani. Unazungumzia FF na ZFF kufanya bora zaidi. Walipoanzia si pabaya, lakini walipaswa walau waweke hata timu 8. Kule kuna timu ambazo kuna Jamhuri kwenye haya mashindano wakongwe hawa, kuna Miembeni hawa wakongwe, unazungumzia Mlandege ni wakongwe kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanapaswa kuweka timu walau hata 8 zianze kwenye robo finali, kuongeza msisimko zaidi kwenye haya mashindano, lakini walichofanya bado ni kitu kizuri, lakini kwa msimu ujao naamini watafanya kitu bora zaidi. Wataleta mashindano yenye ubora, kwa sababu kipindi hiki nafikiri wameandaa kwa muda mfupi, kimekuja kitu kwa muda mfupi, nafikiri kitu bora wameleta kwa wakati bora, na kitu kizuri kwenye ligi yetu, na viongozi wetu wanajitahidi kuongeza mashindano ndani ya mpira wetu. Ni kitu kizuri kwa sisi watazamaji, ni kitu kizuri kwa timu, kwa sababu ili timu iendelee kujiendesha inabidi ipate fedha kutoka kwa wadhamini. Wadhamini wanapatikana na vipi? Namna mashindano yanavyokuja, tournament zinavyotokea, ndivyo ambavyo wadhamini wanapatikana. Timu ikienda kushiriki tournament yoyote haiwezi kutoka kapa, inapata chochote kitu ambacho kinaenda kuongeza kwenye uendelezaji wa timu. Nafikiri ni kitu kizuri, lakini Azam wao kama walivyosema, wageni kwenye haya mashindano, wanataka kuweka historia ya kuwa kushiriki mara ya kwanza kombe la Muungano na kulichukua. Kwao nafikiri ndio ndoto yao, na Simba wanataka kuonesha wao, kwa sababu tayari washatangulia fainali, wanasubiri yoyote ili waseme kwamba wao waoneshe kwamba ni wakongwe kwenye yale mashindano.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa wanahitaji kuonyesha ukongwe kwenye hayo mashindano ya Muungano ambayo yanaendelea visiwani Zanzibar, na Simba tayari imeshatangulia kwenda hatua ya fainali baada ya kumfunga KVZ kwa magoli 2-0, ambapo anamsubiri mshindi kati ya Azam dhidi ya KMKM, ambapo atakayeshinda hapo basi atakwenda kuungana na Simba Sports Club katika mchezo wa mwisho wa fainali, ambapo bingwa sasa hapo ndipo atafahamika baada ya kurejea baada ya miaka 20 kupita, yanarejea mashindano haya. Ni bingwa yupi ambaye ataanza nayo mashindano haya mapya ambayo baada ya kurejea, hapo ndipo tuweze kusubiri na kuweza kuona mambo yatakuwaje. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bwana Muniri, nimekuwa nikipokea maoni mengi sana, watu wakiwa wanapenda uchambuzi ambao unaofanya na nini.
Naam.
Lakini kikubwa ninawaomba sana waweze kusubscribe channel hii ili waendelee kupata ladha na mambo mujarabu kweli kweli kuhusiana na michezo inayojiri katika Steam TV.
Binafsi niwahakikishie uchambuzi huu upate sehemu yoyote ile, si kwenye akaunti zangu official, si kwenye akaunti nyingine zaidi ya Steam TV. Kwa hiyo kitu pekee ni kusubscribe.
Wenyewe wanasema kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Steam TV utapata mafundi kweli kweli, na hii ni mwanzo tu, mbeleni tunakuja na vitu bora kabisa. Nafikiri tujiandae na mashindano, tunaenda kuangalia ligi kuu EPL. Tunafikiri tunaenda kuanza hivi karibuni, tutaanza na EPL, tutakuja na La Liga, kisha tutakuja na Serie A, bila kusahau Ligi 1 Ufaransa. Nafikiri watapata vitu vizuri very soon.
Yeah. Very soon, very soon, very soon tunaendea katika uchambuzi wa kimataifa kabisa. Tutakuwa tunaangalia mechi za kimataifa, ligi kuu za Uingereza, ligi kuu ya Hispania, ligi kuu ya Ufaransa, lakini pia tutageukia ligi kuu ya kule nchini Italy na kwingineko hadi kule Saudi Arabia. Pia tutakuwa tunaangaza michezo kiujumla ya kimataifa hivi karibuni. Punde tu, wewe endelea kutufuatilia ndani ya Steam TV, usitoke katika Steam TV, na kama utakuwa bado haujasubscribe fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele, itakuja hivyo notification zote ambazo zitakuwa zinafanyika hapa zitakuwa zinakufikia kiurahisi kabisa. Basi mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV.